Tafsiri yake kwamba timu inavyofanya vibaya, kanuni inakwambia mtani lazima ataniwe ili aumie. Hawa wote ni wachezaji wa koro waliosajiliwa. Hili ndio kombe lao ngao ya hisani. Na ni kweli na wabebi na wanakufa leo TBC. Kwa hiyo tunafurahi wana Yanga, tuna kikosi kipana, tuna Mzize, tuna Aziz Ki, tuna uongozi wenye akili timamu. Ila mimi naona yenu huruma wana Simba, wakifungwa mara hii watakufa. Itakuwa si mara ya ngapi? Kwa kifupi, kikosi cha Simba kwa sasa hivi yani ni kibovu kibovu kibovu. Hawatapata matukio mbele ya Aziz Ki.
Wamesajili vijana lakini
Wamesajili mfano kama mwanamke anajikrimu hawezi kuwa mweupe leo mpaka akae miaka 3 ndo awe mweupe. Kwa hiyo mpaka waje waelewane leo, mimi nachukua ubingwa, wanazidi kuumia na watakonda, wanatakonda. Yanga imekuwa raha, Yanga inakuwa raha. Ndugu mwandishi habari, tunafurahi, tunanenepa, watu hela tunakopa mikopo kausha damu, watu tuna maliba hela kurudisha hatuna, lakini Yanga inafanya vizuri na tushtuza na Mungu awabariki viongozi wa Yanga, azidi kuwapa nguvu. Alhamdulillah jamani, engineer big up. GSM zidi kutia hela zako haziharibiki na Mungu atazidi kuzongeza. Mimi hapa nanenepa kwa ajili ya Yanga Africa.
Simba wanasema wamejipanga na wamekuja na vijana ambao ni damu mbichi. Wewe jeuri unaitwa wapi kwenye kikosi chako ambacho wanasema sasa hivi kina wazee wengi?
Ukiwa unaenda kuomba kazi lazima tuongee na bosi vizuri. Mimi nimesoma na mkarimu, sio mwizi, kumbe mwizi mwizi unaiba. Simba wanazimu hawezi kuambia washabiki Simba yetu mbovu. Na waambieni Ahmed Ally inamfananisha na meli ya Titanic. Kipindi meli ya Titanic inazama kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kwa mebeleza marehemu atarajiwa. Watu huku wanazama wanakufa, yeye anapiga, watu wanapiga gita. Kwa hiyo Ahmed Ally bwana ubaya ubwela, ubaya ubwela ni kifuu, ni kitambaa cha kupangusia jasho. Uongo. Simba mpaka ije simame miaka 6 7. Injinia aweze akakubali Simba aifunge Yanga? Injinia pale kakaa na degree ya mipira. Ipo never, haitatokea.
Hicho kitoweo unachotembea nacho baada ya mechi kinaenda wapi?
Naenda kukitafuna na kula na pangua hii rangi na kula, lakini utani wa mpira hii ndio kombe.
Kia umefungwa inakuwaje hapa?
Simba akinifunga leo wachukue kisu wanikate masikio na serikali isingilie. Wanikate masikio waondoe kabisa mawili. Yani wakinoa hicho kisu William naye awepo wanikate masikio yangu. Simba akinishinda.
Unakimbiliaga unalilia serikali wewe.
Wii wasikimbie. Nisikimbii na wakinisamee na wadharau. Yaani uchukue hicho kisu kwenye rami wakinoe hicho kisu we, alafu wachukue sikio langu walikate la kwanza, la pili. TBC wewe ndio thibitisho, na serikali yetu isiingilie eneo tuletea amani, na mpaka leo inazidi kutuletea amani tukufu. Ushakuona vita wewe? Sisi serikali inatupenda. Kuna ligi zingine shinda kucheza nani, timu zingine shinda kucheza ligi kisuku, tunaona amani. Serikali isiingilie. Mungu abariki viongozi wetu wa serikali, zidi kuwapa amani, wape furaha, wazidi kutulindia amani. Jumanne Muliro, amani ipo ya kutosha Dar es Salaam. Ligi inachezwa vizuri, tunaona amani.
Tuhesabu goli ngapi leo?
Leo ni goli 9. Wanafungwa goli 9.
Goli 9 kwa ngapi?
Kwa sufuri.
Goli 9 bila.
Bila. Kikosi cha Yanga ni kipana, ni kipana, ni kipana. Mwenyezi Mungu anaumba mbingu na ardhi. Kama kweli wachezaji wa Simba waliosajiliwa ni wazuri, naomba wa paralyze wote miguu.
Tukutane baada ya mechi.
Nashukuru sana.